Involve the Kenyans, public participation in that?
Unajua, now the challenge is kuna ile interpretation of the public participation.
Yeah, interpretation.
Because sasa huwa wanasema pia the reason as to why tuli elect, that is the leaders, pia wanatu represent pale, because pia unajua sisi wote tuwezi toshea kule kwa bunge.
Represent.
That's why tulichagua mtu mmoja aende pale kwa bunge. So wakati yeye anapitisha, amepitisha kwa niaba. That is, na pia kuna public participation nyingine ambayo sasa huwa inakuja through mnatuma memorandums. Mnatuma kama tumekuwa tukiona for over the last few, tumekuwa tukiona kwa gazeti wamekuwa wakitoa hizo memorandum hapa, wanatoa that is the topic ambayo inafaa, then unatuma maoni yako. Then pia kuna ile public participation nyingine mnaita kwa social hall. Wanakuja, that is wale tunaita clerks wa National Assembly wanakuja pale, mnapeana maoni yenyu, that is verbal one on one. So kuna hizo mikakati ambazo ziko pale. So hatujui ni gani ambao watatumia.
Zimekuwa zikitumika zote kweli?
Yes, zimekuwa zikitumika. Yeah, zimekuwa zikitumika, but at the end of the day hata zikitumika, maybe mechanism ya hiyo maoni, kuona ya kwamba maoni ya mtu fulani ambayo alisema ama constituency fulani, hiyo ni kucompile hiyo information yote ndio iweze ku implemented pale. Sasa hapo ndio the issue, because the other disadvantage, kuna watu pia huwa wanachukulia, wana take advantage of those meetings. Mnaingia pale, mna sign attendance list, lakini yale maoni ambayo muliyasema pale, mnakuta maybe kuna some changes ambazo zimeenda zimeuzwa pale, but wanasema muli participate na mulikuwa pale. So pia it all now depends with how now the leaders wataweza kufanya, but right now watu wanaangalia sana, especially na hii budget.
Yeah, and we would want to hear from Kenyan citizens. How would you want to be involved in the preparation of the upcoming budget? Talk to us on 0799 200 100. That is our WhatsApp number. And still, on the social media platforms, that is on Facebook and YouTube at Mizpah TV Kenya. Tuambie, wewe ungependa kuhusishwa kivipi on the preparation of the upcoming budget? Are you satisfied being represented by your leader, your MPs? Mr. Kimotho, watuambie.
Yeah, watupatie comment pale. Na pia nao pia wakuwa waangalifu. Yani wasinyamaze wakati tunafanya sensitization saizi kama saizi, pia wakuwa on the lookout, waangalie kama kuna hizo memorandum, pia wasaidie wengine ili hii discussion ikuwe pale, ndio pia the leaders waweze kuwa na awareness ya kwamba wananchi pia wako na hii expectation from the budget ambayo itasomwa.
Yes, and now, Mr. Kimotho, politics never sleeps. I think.